Mambo saba yanayoweza kulitafuna kanisa. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo saba yanayoweza kulitafuna kanisa. Je, ni mambo gani hayo saba ambayo yanaweza kulitafuna kanisa? Tunajua kanisa ni jumuiya ya Wakristo. Kanisa ni jumuiya ya Wakristo. Lakini pia kanisa ni watu walioitwa na kutengwa na mambo ya dhambi. Kanisa ni watu walioitwa na kutengwa na mambo ya dhambi. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 17 hadi wa 18, neno la Mungu lasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Umeona neno la Mungu lasema ikimbieni zinaa. Kumbe kanisa ni watu walioitwa na kutengwa na mambo ya dhambi. Kanisa ndiyo pekee linalosababisha amani duniani. Kanisa ndiyo sehemu pekee ambayo inasababisha amani duniani. Lakini pia kanisa ni la muhimu sana duniani. Siku kanisa la Mungu likiondolewa duniani, ndipo neema itatoweka. Kwa hiyo kanisa ni sehemu muhimu sana duniani. Siku kanisa likiondoka duniani, na neema itatoweka kabisa duniani. Maanake hakutakuwa na neema duniani. Kumbe kanisa ndiyo muhimu sana duniani. Siku kanisa la Mungu likiondolewa duniani, ndipo neema itatoweka kabisa. Ndipo neema itatoweka kabisa. Sasa kuna mambo saba ambayo yanatafuna kanisa la Mungu. Kuna mambo saba. Na unatakiwa utambue kuwa shetani huwa anashambulia kanisa. Ndio maana leo hii unaona kuna makanisa mengi ambayo ni fake, sio ya kimungu. Leo hii shetani anafanya vita kwa sababu anajua sehemu ya kanisa la kimungu. Mtu anapokuwa katika kanisa la kweli la kimungu, ni sehemu ambako atapokea uzima, ni sehemu ambako atajifunza habari za ufalme wa Mungu ambao utamsaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni sehemu ambako atapokea uponyaji, atafunguliwa. Kwa hiyo shetani ameamua kushambulia kanisa. Ndio maana leo unaweza kuona kuna makanisa mengi lakini kumbe ni fake, sio makanisa ya kimungu, sio makanisa original. Na wasema kanisa original ni kanisa la kimungu, ni kanisa ambalo lafuata misingi yote sawasawa na Mungu aliyoelekeza katika neno lake. Sasa leo hii shetani amekuwa akifanya vita na kanisa, akifanya vita, akishambulia, akianzisha makanisa feki, na watu wengi pasipo kujua wameyafuata hayo makanisa na kujikuta wakipotea kabisa. Unajua leo hii makanisa fake asilimia kubwa ya huwa yanatengeneza imani, yanawatengenezea imani ambayo mtu huyo anakuwa hayuko tayari kabisa kusikiliza habari za ufalme wa kimungu za kweli, yuko tayari kudanganywa. Kwa hiyo ndio maana shetani amekuwa akishambulia sana kanisa. Kwa nini shetani anashambulia kanisa? Kwa sababu anajua akilishambulia kanisa atawatawanya watu, akishawatawanya tayari ataoperate, atawaendesha jinsi anavyotaka. Ndio maana leo hii unaweza kuona kuna watu feki, kuna manabii feki, kuna mitume feki na ya wachungaji feki na vitu kama hivyo. Sasa kwa siku ya leo nimekuandalia somo hili, mambo saba yanayoweza kulitafuna kanisa. Je, ni mambo gani saba ambayo yanaweza kulitafuna kanisa? Kabla tujaangalia mambo haya saba ambayo yanaweza kulitafuna kanisa, ningependa kukumbusha kama ni mara yako ya kwanza na bado hauja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili na wewe uwe miongoni mwao, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo saba yanayotafuna kanisa la Mungu. Je, ni mambo gani saba ambayo yanalitafuna kanisa la Mungu? Jambo la kwanza ni dhambi kwa viongozi wa kanisa. Dhambi kwa viongozi wa kanisa. Hili ni jambo la kwanza kabisa ambalo linalitafuna sana kanisa la Mungu. Dhambi kwa viongozi wa kanisa. Kiongozi akiwa mdhambi, itakuwa ni ngumu kwake kukemea dhambi, na kwa njia hii watu wa Mungu watakuwa wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwanza, kitu cha kwanza tumesema ni dhambi kwa viongozi wa kanisa. Dhambi kwa viongozi wa kanisa. Unakuta labda kiongozi wa kanisa ambaye analichunga kanisa, yeye ni mdhambi, anafanya dhambi, ukuta anazini. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwake yeye, kama yeye anafanya dhambi, kama yeye ni mdhambi, itakuwa ni ngumu kwake yeye kukemea dhambi. Itakuwa ni ngumu kabisa kwake yeye kukemea dhambi. Lakini anaweza kawa anaifagilia dhambi, anairemba dhambi, anaona kwamba ni kitu ambacho Hakina shida. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni dhambi kwa viongozi wa kanisa. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Hosea 4 na mstari wa 6, neno la Mungu lasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Umeona neno la Mungu lasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Neno la Mungu alisemi watu wangu wanaangamia kwa kukosa makanisa. Hapana. Neno la Mungu lasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kijue, kitu ambacho kinalitafuna sana kanisa la Mungu, kinatafuna sana kanisa, ni dhambi kwa viongozi wa kanisa. Kama kiongozi wa kanisa au sehemu uliopo, kama kiongozi wako anafanya dhambi, itakuwa ngumu sana kwake kukemea dhambi. Atakuwa anaifagilia dhambi, anakutengenezea mazingira uone kana kwamba hiyo dhambi haina shida kabisa. Atakutengenezea mazingira uone kana kwamba hiyo dhambi bwana ni kitu cha kawaida sana, hakuna shida. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kwanza ambacho kinatafuna sana kanisa la Mungu, dhambi kwa viongozi wa kanisa. Ndio maana Mungu anasema kwenye kitabu cha Hosea 4 na mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na sio makanisa. Watu hawaangamizwi kwa kukosa makanisa, ila watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndio sehemu yote ambayo kiongozi kama hakemei dhambi, kama yeye ni mdhambi, hawezi kukemea dhambi. Kama yeye ni anafanya dhambi, hawezi kukemea dhambi, atakuwa anaifagilia dhambi, anaona na kwamba ni kitu ambacho hakina shida, anakutengenezea mazingira kana kwamba uone dhambi haina shida. Yaani kitu ukifanya dhambi unaona, unajisikia tu kana kwamba ni sehemu ya amani, hakuna shida kabisa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinaharibu sana kanisa, kinaharibu sana kanisa, ni dhambi kwa viongozi wa kanisa. Unakuta kiongozi wa kanisa anakuwa anafanya dhambi, anakuwa akemei dhambi, anafanya dhambi. Kwa sababu ukiwa unafanya dhambi automatic itakuwa ni ngumu kabisa na kwa wewe kukemea dhambi, kwa sababu unakuta yamkini kuna watu wanakufahamu kabisa unafanya kitu fulani, kwa hiyo itakuwa ni ngumu kabisa kwako kukemea dhambi. Kwa kitu hiki kinatafuna sana kanisa leo hii. Leo hii ili dhambi kwa viongozi wa kanisa. Leo hii unakuta viongozi wa kanisa unakuta wanatembea na washirika. Viongozi wa kanisa unakuta wana sex na waumini, wanapiga show na waumini. Hiki ni kitu ambacho kinatafuna sana kanisa. Kwa hiyo unakuta kiongozi yule anakosa ile nguvu ya kukemea dhambi, kwa sababu akiangalia tayari alishatembea na muumini fulani, tayari alishatembea na mtu fulani. Kwa hiyo kwake yeye inakuwa ni ngumu kabisa kukemea dhambi. Kwa hiyo kitu hichi kinalitafuna sana kanisa. Sehemu yote ambako unanisikia, jambo hili ni jambo ambalo linalitafuna sana kanisa la Mungu. Dhambi kwa viongozi wa kanisa. Kama kiongozi unakuwa unafanya dhambi, itakuwa ni ngumu kabisa kwako wewe kukemea dhambi. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kwanza ambacho kinatafuna kanisa. Lakini kitu cha pili ambacho kinatafuna, jambo la pili ambalo linatafuna sana kanisa, viongozi wa kanisa kutendea kazi kila neno wanaloambiwa na waumini au majirani. Hii ni kitu ambacho kinatafuna sana kanisa. Viongozi wa kanisa kutendea kazi kila neno wanaloambiwa na waumini au majirani. Nataka nikwambie, unajua kiongozi wa kanisa kuna muda unatakiwa uwe na msimamo wako. Kabla hujafanya maamuzi, kuwa kwanza na tathmini ya kutosha. Yaani fanya uchunguzi wa kina kabisa. Mpaka unazungumza kitu ukiwa una reference, unazungumza kitu ukiwa una uhakika nacho. Unajua watu wengi wamekuwa wakifanya maamuzi pasipo kwa kuwasikiliza majirani, yani kwa kuwasikiliza watu. Kuna muda, kuna baadhi ya vitu inabidi umsikilize Mungu anasemaje juu ya jambo hilo. Unakuta kwa viongozi wa kanisa kutenda kazi kwa kila neno, yani kila neno akiambiwa na muumini, bwana mtu fulani mbaya mtoe, na yeye anamtoa. Mtu fulani kwa anajikuta kiongozi anaongozwa na maoni, anaongozwa, anatendea kazi kila neno, kila maneno akiambiwa na mshirika, yeye anayafanyia kazi. Hii ni jambo ambalo latafuna sana kanisa, latafuna sana kanisa. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 na mstari wa 19 hadi wa 22. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 na mstari wa 19 hadi wa 22. Imeandikwa, usikubali mashtaka juu ya mzee, ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili wengine waogope. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu Na mbele za malaika wateule. Uyatende hayo pasipo kuhukumu kwa haraka, usifanye neno lolote kwa upendeleo. Usifanye neno lolote kwa upendeleo. Mstari wa 22, usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine, ujilinde nafsi yako uwe safi. Umeona, hili ni neno la Mungu lasema. Neno la Mungu latuambia usifanye jambo lolote kwa upendeleo, au usikute labda mtu fulani labda unampendelea unafanya kitu kwa upendeleo. Hapana. Hii viongozi wa kanisa kutendea kazi kila neno wanaloambiwa na waumini au majirani imekuwa ikilitafuna sana kanisa. Imekuwa ikilitafuna sana kanisa na imekuwa ikisababisha pia roho za watu kupotea. Unakuta kiongozi anasikiliza maneno ya kila moja na anafanyia kazi kila moja, hana uwezo wa kuchambua hili hili hapana. Sasa ukiwa kiongozi hauna uwezo wa kulichambua au kuchambua, kuangalia hapana hili, kufanya tathmini, kufanya uchunguzi wako binafsi, kupekua, kuhakikisha ni kweli, hicho kitu kinalitafuna sana kanisa. Kwa hiyo kama wewe kiongozi unanifuatilia sasa hivi, kiongozi wa kanisa, unatakiwa uwe makini sana. Usilitendee kila neno unaloambiwa na muumini wako, usilifanyie kazi. Sio kila neno unatakiwa ulifanyie kazi, hapana. Sio kila neno. Lakini jambo la tatu ambalo linatafuna kanisa, latafuna kanisa ni uwepo wa mawakala wa shetani katikati ya kanisa. Hili ni jambo ambalo linatafuna sana kanisa, uwepo wa mawakala wa shetani ndani ya kanisa. Uwepo wa mawakala wa kishetani ndani ya kanisa. Hili ni jambo ambalo limekuwa likitafuna sana kanisa, limekuwa likitafuna sana kanisa. Uwepo wa mawakala wa shetani ndani ya kanisa, uwepo wa mawakala wa shetani ndani ya kanisa ni jambo ambalo limekuwa likitafuna sana kanisa, limekuwa likitafuna sana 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 kanisa. Uwepo wa mawakala wa kishetani ndani ya kanisa. Unakuta kama kwenye kanisa kuna uwepo wa mawakala wa kishetani katika kanisa, utakuta hao mawakala wa kishetani wakilitafuna kanisa. Kwa hiyo mtu wa Mungu unatakiwa uwe makini sana. Unatakiwa uwe makini sana. Kwa hiyo uwepo wa mawakala wa kishetani ndani ya kanisa ni kitu ambacho kinalitafuna sana kanisa. Ni kitu ambacho kinalitafuna sana kanisa. Kwa sababu kunapokuwa na uwepo wa mawakala wa shetani, maana yake kazi yao watakuwa wanafanya kurudisha kanisa nyuma. Kazi yake watakuwa wanafanya kufarakanisha, kuleta mafarakano ndani ya kanisa. Watakuwa wanaleta misunderstanding, kutokuwa na maelewano ndani ya kanisa. Mawakala wa shetani wanakuwa wanasimama kama kizuizi cha maendeleo ya kanisa. Kwa hiyo uwepo wa mawakala wa shetani katika kanisa ni kitu mojawapo ambacho kinalitafuna kanisa. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 3. Kitabu cha waraka wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa 3, neno la Mungu lasema: Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja, na sasa imekwisha kuwako duniani. Neno la Mungu lasema, wapenzi, msiamini kila roho, msiamini kila roho. Usibone kila mtu ambaye amevaa sutu kazani ni mchungaji. Usimwamini. Huwa anasema sio kila anayevaa koti jeupe ni daktari, hapana. Mwingine ni muuza nyama. Kwa hiyo uwepo wa mawakala wa shetani katikati ya kanisa ni kitu ambacho kinalitafuna sana kanisa, kwa sababu wanachofundisha, wanafundisha mafundisho ambayo ni batili, mafundisho ambayo ni potofu, mafundisho ambayo yanawapoteza watu. Kwa uwepo wa mawakala wa shetani katikati ya kanisa ni kitu mojawapo ambacho kinalitafuna sana kanisa, ni kitu mojawapo ambacho kinalitafuna sana kanisa. Kwa hiyo unatakiwa utambue, mtu yote ambao unanifuatilia, kama kuna uwepo wa mawakala wa shetani katika kanisa, hii ni kitu kimoja cha hatari sana, kwa sababu kinalitafuna sana kanisa la Mungu, kinalitafuna sana kanisa la Mungu. Uwepo wa mashetani katika kanisa ni kitu ambacho kinalitafuna sana kanisa. Lakini jambo la nne ambalo latafuna sana kanisa, latafuna kanisa ni kanisa kuacha maombi. Kanisa kuacha maombi. Hili jambo ambalo linatafuna kanisa la Mungu, kanisa kuacha maombi ni kitu ambacho kinalitafuna sana kanisa. Unakuta kanisa leo halitaki kuomba, halina maombi.
Halifanyi maombi. Kanisa linapoacha maombi, tunajua maombi ni mawasiliano kati ya binadamu na Mungu, kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya mwana na baba. Sasa kanisa likikosa maombi litakosa maelekezo ya kimungu. Kanisa likiacha maombi, shetani atapata nafasi kiurahisi. Kwa kanisa kuacha maombi ni jambo ambalo linatafuna sana kanisa. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17, neno la Mungu lasema ombeni bila kukoma. Neno la Mungu lasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Kwa kanisa kuacha maombi, hii ni jambo ambalo linatafuna sana kanisa. Linatafuna sana sana kanisa. Kanisa kuacha maombi. Unakuta leo hii kanisa halina maombi, halipati maombi ya kufunga. Kwa hiyo hii ni kitu cha ambacho kinalitafuna sana kanisa. Kanisa kuacha maombi, kanisa kuacha maombi ni kitu ambacho kinatafuna sana kanisa. Lakini jambo lingine ambalo linatafuna sana kanisa, linatafuna sana kanisa. Tumesema jambo ni kanisa kuacha maombi. Hii ni jambo ambalo pia linatafuna sana kanisa, yaani linatafuna sana kanisa. Kwa hiyo jambo lingine ni kanisa kutembea katika maono ya uongo yanayoambatana na ujanja ujanja wa watumishi. Hii ni kitu cha msingi ambacho pia mnatakiwa mkifahamu, ambacho kinatafuna sana kanisa. Kanisa kutembea katika maono ya uongo yanayoambatana na ujanja ujanja wa watumishi. Kanisa kutembea katika maono ya uongo yanayoambatana na ujanja ujanja wa watumishi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 15 na mstari wa 8 hadi wa 9, kitabu cha Mathayo 15 na mstari wa 8 hadi wa 9, neno la Mungu lasema watu hawa huniheshimu kwa midomo. Mungu anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Umeona, neno la Mungu lasema hivi, watu hawa wananiheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa midomo wanaonekana ni watumishi, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Wana ujanja ujanja mwingi. Mungu anakataa ujanja ujanja mwingi. Kwa hiyo umeona watu hawa waniheshimu, huniheshimu kwa midomo tu, wananiheshimu kwa midomo tu, wanasema tu Bwana Yesu asifiwe kwa midomo, lakini Bwana Yesu asifiwe haitoki ndani. Wanasema jamani tumsifu Yesu Kristo, ni kwa midomo, lakini sio kutokea ndani. Kwa hiyo kanisa kutembea katika maono ya uongo yanayoambatana na ujanja ujanja wa watumishi ni jambo ambalo linatafuna sana kanisa, ni jambo ambalo linatafuna sana sana kanisa. Kwa hiyo kanisa kutembea katika maono ya uongo, unakuta kanisa latembea katika maono ya uongo ambayo hayatokani na Mungu. Maono yoyote yasiyotokana na Mungu, hayo ni maono batili, ni maono ya uongo. Kwa hiyo kama kanisa latembea kanisa latembea kwenye maono ya uongo, ni kitu ambacho kinalitafuna sana kanisa la Mungu. Kanisa kutembea katika maono ya uongo, kanisa kutembea katika maono ya uongo, kutembea katika maono ya uongo. Lakini jambo la sita ambalo latafuna sana kanisa ni kanisa kukosa upendo. Kanisa kukosa upendo, kukosa upendo wa kimungu, kukosa upendo wa kiagape, kanisa kukosa upendo. Hili jambo ambalo linatafuna kanisa. Leo hii unakuta kanisa halina upendo. Unaweza kukuta watumishi wanasemana wao kwa wao, watumishi wanapigana, watumishi wanapondana, watumishi wanasemana vibaya, watumishi wa Mungu hawaheshimiani, yani waumini hawaheshimiani, hawapendani. Kanisa kukosa upendo. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 22, neno la Mungu lasema, mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Umeona? Kwa hiyo kanisa kukosa upendo ni kitu ambacho kinalitafuna kanisa. Leo hii watu wanapendana upendo wa kinafiki, wana upendo wa kinafiki. Upendo wa kinafiki ni upendo ambao sio kweli. Kwa upendo wa kimungu Ni kumpenda mtu pasipo kumjali mtu huyo alivyo au ana sifa gani. Upendo wa kimungu ni kumpenda mtu pasipo kujali mtu huyo yukoje, anaonekanaje, ana sifa gani. Huo ni upendo wa kimungu. Hauangaliwi mtu yukoje, hauangaliwi mtu ana sifa gani, huyu mtu yukoje, hauchagui manake, haubagui kabisa. Upendo wa kimungu ni kumpenda mtu pasipo kujali mtu huyo alivyo au ana sifa gani. Kanisa lazima liwe na upendo. Kanisa lazima liwe na upendo. Ndio maana kusoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 13 na mstari wa 4 hadi wa 7, neno la Mungu lasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Umeona, neno la Mungu linasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, haujivuni. Umeona? Kwa upendo ni kanisa hili, kanisa la kweli lazima liwe la upendo. Hili kanisa kukosa upendo imekuwa ni jambo ambalo likiangamiza kanisa. Lakini jambo la saba ambalo latafuna sana kanisa ni kutokukubali kukosolewa au kusahihishwa. Kutokukubali kukosolewa au kusahihishwa. Unakuta mtu au kiongozi hataki kabisa kukosolewa au hataki kabisa kusahihishwa. Hili ni jambo ambalo linatafuna sana kanisa. Latafuna sana kanisa, kutokukubali kukosolewa au kusahihishwa. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorinto sura ya 8 na mstari wa 2, Wakorinto wa kwanza sura ya 8 na mstari wa 2, imeandikwa, mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado, kama impasavyo kujua. Yaani mtu, neno la Mungu linasema mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anayejua yote na hakuna mwanadamu anayeweza yote. Unatakiwa ujue kabisa hakuna mwanadamu anayejua yote na hakuna mwanadamu anayeweza yote. Kwa hiyo haya ni mambo saba ambayo yanalitafuna kanisa. Ni mambo saba ambayo yanalitafuna kanisa. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni